Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, naona ameamua kulivalia njuga kweli kweli. Hili swala la Haji Manara pamoja na mkewe Rushaynah kusemekana kwamba sivyo wameshaachana na Haji Manara, lakini inavyosemekana ni kwamba ametoa talaka moja kutokana na maneno ya Juma Lokole, lakini za ndani wanadai kwamba ametoa talaka mbili, lakini unaambiwa Rushaynah hataki hizo talaka, anataka talaka zake zote tatu aondoke. Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba mwanamke kashikwa na mwamba fulani. Kashikwa na mwamba fulani, kwa sababu kutokana na kisa cha Juma Lokole alichokisimulia chote, hakuna kosa alilolifanya Haji Manara. Yaani yule mwanamke alianza kujinunisha akaondoka na nini, asivi anadai waachane. Kwa maana yake unaweza kuona kuna mwamba fulani ambaye yupo au kuna tageti zake ambazo labda alienda kwa Haji Manara akiwa nazo, sasa hivi kashazipata, ama amua achore, au sio? Sasa hapa bwana Juma Lokole amekumbushia ile issue ya ilikuwa ni interview walikuwa wakifanya na huyu mwanamke bwana, walikuwa wanajaribu kuelezea changamoto za ukewenza. So Haji Manara alikuwa anauliza wake zake kwamba bwana Ruby, mke wangu mkubwa, changamoto gani ya kwenye ndoa ya ukewenza? Rushaynah, mke wangu mdogo, una changamoto gani? Unaona changamoto ni ipi kwenye ndoa ya ukewenza? Na wakawa wanajibu. Sasa hapa Juma Lokole amekuja na kuchukua hii interview, nadhani tuiangalie hapo.
Rushaynah, na wewe changamoto gani kubwa unakutana nayo katika maisha ya ndoa ya ukewenza?
Changamoto ninayokutana nayo mimi kwenye hii ndoa, ikiwa zamu ya kule, namisi sana mume wangu. Unajua mtu mwenyewe ni mtu wa story, kwa hiyo shazoea, unakaa naye, mnapiga story, mnacheka, mnafanyeje hivi na hivi. Sasa akiwa hayupo tu namisi. Ukiweza nyie, ukiweza ndio kama hivyo, ndio changamoto yangu hiyo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akakimbia, alafu na kusema kwamba naogopa mimi jamani, naogopa mimi jamani, naogopa. Naogopa kiukweli. Akaja akasema wadada wengi wakiwa na muonekano mzuri hata kidogo huwa wanajisahau kabisa. Huwa anasema hivi, usimdharau mtu kwa sababu anapigiwa miruzi nje. Hao kwamba usimdharau mtu kwa sababu unapigiwa miruzi nje. Hao wanataka kuharibu hatima yako. Nimesikiliza mashamshamu Juma Lokole kipindi unasimulia, nimetambua huyu dada ana madharau. Kwamba nimetambua huyu dada anamdharau Haji Manara kwa sababu zake mwenyewe. Anasema dada, nikwambie Manara ni handsome na ana deserve to be respected. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na wewe Haji Manara ni kuona umenunua tena kitu unaomba msamaha, kwamba ni kuona umenunua tena kitu unaomba msamaha. Find your happiness first. Mwingine pia akaja akasema kwamba ogopa watu majina yao yanayoanza na mzee, ogopa sana. Nadhani hapa tumejua kwa nini anaimba tarabu, anajua mambo kwamba anajua mambo mengi sana. Haya, Manara pamoja na mke wake yako wapi leo? Eti ogopa sana mtu jina lake linaanzia na mzee, mzee Yusufu, mzee Kapteni kama mimi hapa. Sasa hivi jamani, mimi jina langu ni mzee Kapteni. Naelewa vitu vingi sana, naelewa vitu vingi sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma ila sura, kwamba Juma ila sura ulisemaga utaiweka wapi? Hapa mwingine akaja akasema kwamba kumbe Manara alikuwa na story tu kwake na hamsemi jamani. Akaja pia akasema kwamba kumbe kwa wanawake wengi kuna raha yake jamani. Akaja akasema raha yake ndo hiyo ya kukimbiwa, unaachwa mataa au unaachwa kwenye mataa. Huyu akaja pia akasema kwamba kamuweza Bugatti, maana alishazoea anakutana na watoto wa pole. Sasa hivi kakutana na mtoto wa moto. Wanasemaga bwana Bugatti Yeye ndo mara nyingi waga anaacha. Lakini huyu wa sasa hivi ni moto wa kuotea mbali. Mwingine akaja akasema jamani, kama unapenda pilau za kibongo okay. Kwa sababu kwamba kama personal assistance ameachwa, sisi wengine kina nani? Kama personal assistance wake Haji Manara ameachwa, nyie wengine ni wakina nani msiachwe? Lakini anaweza kaachwa yeye alafu ukaendelea kupendwa bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtihani wa kuweka maisha binafsi hadharani, mambo yakiharibika madhara yake huwaga ni makubwa zaidi. Kwamba unapoweka maisha yako hadharani, basi tambua mambo yakiharibika hasara zake huwaga ni kubwa zaidi. Kwa sababu kwamba changamoto za kufikiria hivi huyu dada anapenda kwamba changamoto za kufikiria huyu dada anapenda kike. Okay. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bado nawaza ulivyokuwa unasimulia kama ulikuwepo, sababu unajua bwana kusimulia umbea. Kwa sababu kwamba kawaida ya umbea lazima ujue kusimulia. Kwa sababu kwamba hakuna cha RUSHAYNA wala hina togwa lishaingia inzi wachooni maisha haya mayele mayele. Maisha haya mayele mayele. Kwa sababu kwamba waga anamisi, amchambage. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba okay, kwamba huyu mwanamke kusema kwamba bwana mwanaume wangu akiwa kule mimi waga na misi na nini. So hapa anasema kwamba huenda waga na misi amchambage. Mwingine akaja akasema Juma mke mkubwa ndo rafiki wa Hamisa au mdogo? Hebu tuanzie kwanza hapo. Nani ambaye ni rafiki wa Hamisa kati ya mke mkubwa na mke mdogo? Yeye akaja akasema kwamba mdogo ndo waga rafiki wa Hamisa. Kwa sababu kwa mke mdogo ndo timu Hamisa. Yaani wanafahamiana na Hamisa muda sana. Lakini wa kwanza alivyomuona Manara wakaanza kufahamia, lakini wa kwanza alivyomuona Manara wakaanza kufahamiana kozi Manara ni rafiki wa Hamisa. So wote wanaelewana na Hamisa. Naona bwana. So of course mdogo ndo alikuwa rafiki wa Hamisa, lakini pia sasa hivi tetesi ni kwamba wameshakorofishana tena na wao. Tayari subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.